Miongoni mwa habari kubwa zilizojiri wiki hii ni kuhusiana na huyu mwanamke wa Nigeria ambaye anaitwa Zainab Oladehinde aliyetoa shutuma nzito kwamba alinusurika kubakwa mwaka jana mwezi wa 4 alipokuja Zanzibar na kufikia katika hoteli itwayo Warere Beach ambako alikwenda kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Unajua zile, alikuja mwenyewe. Sasa akaeleza jinsi ambavyo kuna mtu akiwa amelala akajikuta ameingia katika chumba chake akitaka kumbaka. Hiyo story tuliweka hapa. Kilichotokea ni kwamba baada ya shutuma hizi nzito, basi wa Nigeria pamoja na watu wengine wakawa wamekwenda katika ile hoteli ya Warere Beach kule Google ambako unatoa review, wakawa wanatoa review mbaya katika ile hoteli kiasi ambacho ikawa imeshuka, kwa sababu ilikuwa ni hoteli ambayo ni ya nyota 4.4, ikashuka mpaka ikawa nyota 1.1, yani ikashuka sana. Wao wenyewe Warere Beach Hotel wametangaza, na sasa hivi ukiangalia hapa imerudi katika ilivyokuwa awali, ambapo baada ya Google kuziangalia tena hizi review wameirudisha katika nyota zake 4.4, kwa sababu wamebaini kwamba wale ambao wametoa hizi review ni fake, kwa sababu hawajakaa katika hiyo hoteli. Kwa maana kwamba hizi review mara nyingi zinatakiwa kuwekwa kwa yule ambaye amekaa katika ile hoteli, sio tu mtu mwingine ambaye amefanya hivyo kwa makusudi. Sasa wa Nigeria walichokifanya, walitaka kuiharibia hii hoteli, kwa hiyo wakawa wanaipa bad reviews, na hivyo ikawa imeshuka mpaka 1.1, mbaya kabisa kwa hoteli kitu kama hiki. Lakini baada ya kubaini kwamba hizi zilikuwa ni review fake ama malicious za makusudi kutaka kuwakandamiza kwa sababu wanataka waikomoe kutokana na mkasa wa Zainab, Google wameamua kuirudisha pale pale. Na wao kupitia Instagram wameandika, baada ya uchunguzi sisi wenyewe, Google wamethibitisha kwamba wamepokea review feki 13,000 katika siku tatu zilizopita kutoka kwa watu ambao hawajawahi kukaa katika hoteli yetu. Reviews feki zimeondolewa na ranking ile ambayo ni halisi ya Google imerejea ilivyokuwa awali. Na hapa anasema kwa sasa tunakabiliwa na shambulio la kimtandao, cyber attack, ambalo limeandaliwa kimakusudi kabisa, ambalo linaendana na shutuma hizo ambazo zilitolewa makusudi kwa ajili ya kuharibu sifa ya biashara yetu na kuharibu imani ambayo tumeijenga kwa wateja wetu pamoja na wageni. Wamemalizia hapa kwa kusema tutatoa taarifa ya kina ama yenye maelezo zaidi kuhusiana na uchunguzi wa Zainab Oladehinde mapema baadaye wiki hii. Kwa hiyo watatoa hiyo taarifa baada ya kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na hizi shutuma na vitu kama hivyo. Tayari walishatoa taarifa ya awali, lakini walichothibitisha Jumanne hii ni kwamba zile review zimerejea baada ya Google wenyewe kubainisha kwamba kumbe hizi review 13,000 ambazo nyingi ni za Nigeria pamoja na wengine ambao walitaka kuchafua hoteli hii, basi zimeonekana kwamba ni feki.